Na mtazamaji wa Asili Digital, karibu tena katika Asili Digital, na hii ni Asili Digital na mimi ni Agnes Azalia ambaye nitakuendeshea kipindi hiki, na leo tutakuwa na naibu mkuu wa TAKUKURU mkoani Singida Petro Horombe ambaye tutakuwa naye hii hapa leo studio kwetu, na tutakuwa tukitoa elimu kwa jamii tukikuhabarisha kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na TAKUKURU, hususan kipindi hiki ambacho tunaelekea katika uchaguzi wa serikali wa mitaa. Karibu sana.
Asante mtangazaji.
Asante sana, na tuko hapa leo na ni mara yako ya kwanza. Tunashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi studioni kwetu hapa leo, na tunatamani wasikilizaji wetu na watazamaji wetu kupata kile ambacho walikuwa natamani kukisikia kutoka kwa TAKUKURU mkoani Singida.
Asante.
Na labda tu tungeenda moja kwa moja kabisa kuelezea TAKUKURU ya hapa mkoani Singida na mambo yale ya msingi ambayo tutaenda kuyazungumza siku ya leo.
Asante ndugu mtangazaji. Kama ulivyosema, kwa majina naitwa Petro Rafael Horombe. Mimi ni naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Singida. Kama unavyofahamu ndugu mtangazaji, tunaelekea kwenye uchaguzi. Mwaka huu utakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani utakuwa na uchaguzi mkuu wa madiwani, wabunge na rais. Sasa katika kipindi cha uchaguzi ni kipindi ambacho inatarajiwa wagombea waweze kujinadi, kutangaza sera zao ili wapiga kura waweze kusikia na mwisho wa siku kutathmini nani waweze kumchagua.
Kabisa.
Lakini badala yake imekuwa ni mazoea yanayojitokeza wakati wa uchaguzi kwamba badala ya kufanyika hayo, kipindi cha uchaguzi kunaibuka vitendo vya rushwa.
Ndio. Kabisa.
Wananchi ambao ni wapiga kura wanakaa mkao wa kula sasa waweze kujipatia fedha kutoka kwa wagombea, na baadhi ya wagombea wanajihusisha na vitendo vya rushwa ili waweze kushinda uchaguzi.
Ndio. Kupata nafasi.
TAKUKURU mkoa wa Singida imeliona hilo na tumeweka mikakati mbalimbali ya kudhibiti vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi. Leo hii tuko hapa ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mikakati yetu kuihabarisha jamii juu ya madhara ya rushwa wakati wa uchaguzi na kuihamasisha jamii iweze kushiriki nasi kudhibiti vitendo hivyo vya rushwa wakati wa uchaguzi. Lakini kabla ya kuja hapa, pia tumefanya kazi kubwa ya kuelimisha jamii tayari kupitia mikutano ya hadhara huko vijijini, semina kwa makundi mbalimbali ya wadau, wakiwepo viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa na asasi za kiraia. Kwa hiyo tunayafanya hayo yote ili kuhakikisha kwamba uchaguzi wetu unakuwa uchaguzi mzuri, uchaguzi wa huru na wa haki, lakini muhimu zaidi uchaguzi huo unakuwa hauna vitendo vya rushwa. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo, ndugu mtangazaji, kwa sababu vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi vina madhara makubwa sana kijamii, kiuchumi na kisiasa. Lakini kwa uchache tu nitazungumzia vitendo vya rushwa, madhara yake yanayojitokeza baada ya uchaguzi wenyewe. Kwanza kabisa, mtangazaji, unafahamu uchaguzi unafanyika ili wananchi waweze kuchagua viongozi wanaowafaa
Wanaowafaa katika maendeleo yao.
katika maendeleo yao. Wanachagua wawakilishi wao
Ndio, kwa kuwasemea.
wa kuwasemea na kuwaongoza, na kawaida ni kwa kipindi cha miaka 5.
Ndio. Mitano.
Kwa hiyo unaweza ukasema ni pazia ambalo linafunguka mara moja tu na kufungwa.
Na kufunga kabisa.
Kwa hiyo likifunguka sasa mwaka huu linafungika mpaka baada ya miaka 5.
Mitano.
Na yule uchaguzi mkuu ukifunguka pazia mwakani ni baada ya miaka 5.
Mwakani. Mitano tena.
Kwa hivyo kumbe yule kiongozi ambaye wananchi watamchagua leo kwa mwakilishi wao ni miaka mingapi?
Ndio. Mitano.
5. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa sana kwa wananchi kuhakikisha kwamba wanatumia fursa hiyo vizuri ya kuchagua mtu ambaye anafaa kuwaongoza kwa kipindi cha miaka 5.
Kabisa. Mitano.
Ikiwa wana matarajio yoyote yale katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kijamii Siasa na matarajio hayo wanaweka kwa mgombea.
Siasa.
Basi wakati wa uchaguzi ni wakati sahihi wa kuhakikisha kwamba wanachagua kiongozi sahihi atakayetimiza ndoto zao kwa kipindi cha miaka 5 ijayo.
Mitano.
Na niombe nitumie fursa hii pia kusisitiza, ukichagua kiongozi kwa sababu ya rushwa, tafsiri yake ni kwamba umeuza kura yako,
Ndio.
na unapouza kura yako, maana yake ile haki yako ya kuchagua umeipoteza, na pengine umechagua kiongozi asiyefaa.
Nimepoteza. Sifa.
Na iwapo umechagua kiongozi ambaye anajihusisha na vitendo vya rushwa, hataweza kuzuia vitendo vya rushwa wala kuvikemea baada ya kupata nafasi ambayo wewe umemchagua. Kwa hiyo kupitia kipindi cha leo, ninapenda kuwakumbusha wananchi kwamba kura yao ina thamani kubwa sana, kwa sababu ndiyo inayemweka kiongozi madarakani. Kwa hiyo tusidharau kura yetu tukajihusisha na vitendo vya rushwa. Badala yake tuitumie kura yetu vizuri kuchagua kiongozi anayetufaa. Madhara ya rushwa katika uchaguzi ni makubwa sana, ila kwa sababu ya muda nitayazungumzia machache na yale ya msingi. La kwanza, wakati wa uchaguzi kama nilivyosema awali, ni wakati ambayo wananchi wanapata fursa ya kuchagua wawakilishi wao. Sasa wakichagua wawakilishi wao kwa msingi wa rushwa, tafsiri yake ni kwamba wale waliochaguliwa, dhana ya uwakilishi haipo, kwa sababu aliyechaguliwa amechaguliwa kwa sababu amenunua kura. Kwa hivyo sio mwakilishi sahihi wa wananchi, ila anakuwa ni mtu aliyepatikana kwa sababu alikuwa na nguvu ya fedha akaitumia wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo tunaweza tukasema moja kati ya madhara makubwa sana ya vitendo vya rushwa katika uchaguzi ni kuua dhana nzima ya uwakilishi wakati wa uchaguzi. Lakini namba mbili, ndugu mtangazaji, ni lile ambalo nimeligusia pale nyuma. Tukichagua viongozi kwa sababu tumepewa rushwa, tafsiri yake tumepoteza sisi wenyewe haki yetu ya kuchagua kiongozi anayefaa, kwa sababu tumeuza haki yetu.
Haki yetu.
Lakini la tatu ambalo ni kubwa pia, tunapata viongozi wasiofaa. Kumbuka, unapomchagua mgombea kwa sababu alikupa pesa alafu akashinda, maana yake yule amepata nafasi kupitia rushwa. Kwa baada ya kuingia katika nafasi hawezi kukemea wala kudhibiti vitendo vya rushwa. Matokeo yake baada ya uchaguzi tutaona vitendo vya rushwa vinakosa kudhibitika, kwa sababu wale tuliowachagua wameshinda kupitia rushwa, hawezi kuikemea rushwa. Naomba nisisitize swala moja ulilomaliza nalo kwamba wale wanaochaguliwa kwa sababu ni wawakilishi wa wananchi, wanatarajiwa baada ya uchaguzi watawawakilisha wananchi katika usimamizi wa miradi ya maendeleo, iwe ni katika masuala ya afya, iwe ni katika masuala ya elimu, iwe masuala ya huduma za maji, barabara na kadhalika na kadhalika.
Ndio. Elimu.
Sasa wakipatikana kwa njia za rushwa, basi fedha nyingi zinazopelekwa kwenye miradi hiyo hazitakuwa na tija, kwa sababu wale wanaotakiwa kusimamia miradi hiyo ili iweze kuwasaidia wananchi hawatafanya hivyo. Matokeo yake ubadhirifu utakithiri na miradi hiyo haitakuwa na maana yoyote kwa wananchi.
Kabisa. Ndio.
Tunasema haitakuwa na value for money na kusudio lake halitafikiwa.
Haitafanyika. Ndio.
La pili, nijibu swali lako. Ni kweli tunahamasisha wananchi watoe taarifa na tunawasihi sana wananchi watoe taarifa kwa njia zifuatazo. Na njia hizi ambazo tunawataka watoe taarifa ni njia ambazo kimsingi zinawalinda wao. Hakuna mtu atajua kwamba wao wametupa taarifa. Na pili, wanapotoa taarifa wao wenyewe wasiseme kwa mtu yoyote kwamba nimetoa taarifa hii TAKUKURU, kwa Sababu wakati mwingine anaweza akatoa taarifa kwetu alafu akaanza kuzungumza na rafiki yake wa karibu.
Yeye mwenyewe Kwa ile taarifa inasambaa,
Mwisho wa siku taarifa inasambaa na yeye mwenyewe ndio anasababisha ajulikane kwamba ametoa taarifa.
anaingia kwenye matatizo kabisa.
Kwa hiyo aitoe taarifa iwe ni siri kwake.
Mm.
Na njia za kutoa taarifa ni kama ifuatavyo. Namba moja, anaweza akafika moja kwa moja kwenye ofisi yetu kuleta malalamiko yake au taarifa yake.
Mm.
Kama unavyofahamu ndugu mtangazaji, kwa hapa Singida ofisi yetu iko kwenye jengo la NBC hapa Singida mjini, NBC Bank.
Mm. Mm.
Akifika pale upande wa juu kidogo ni benki, lakini sehemu ya chini ile kuna mlango pale, ndio ofisi yetu ilipo. Lakini pia tuna ofisi katika kila wilaya. Kwa hiyo popote pale alipo anaweza akafika akatoa taarifa. Njia ya pili ni kupiga simu, na hii namba ni bure, haina gharama zozote, haina malipo.
Mm.
Unapiga 113 itaita na itapokelewa kwenye ofisi zetu. Nasisitiza kwamba namba hiyo ni bure. Na urahisi wa hilo ni kwamba akipiga 113 basi eneo lile alilopo, wilaya ile aliyopo, ndio simu ile itaita na kupokelewa.
Mm. Mm. Itaita. Okay.
Kwa hiyo tunakuwa tumesharahisisha namna ya kupokea malalamiko.
Mm.
Lakini pia tunayo namba ya mkuu wa TAKUKURU mkoa na naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Singida.
Mkoa. Mm.
Wanaweza wakapiga namba hizo pia tukapokea na kupokea malalamiko yao. Kwa hiyo namba ya mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Singida ni 07
Mm.
38 150 208.
208.
Na namba ya naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Singida ni 07 38 150 209. Zinafuatana, moja 208 na ya pili ni 209. Kimsingi namba hizi ni za ofisi, sio za mtu binafsi.
Mm.
Ndio maana unaona wakati nataja nilitaja vyeo, sio majina.
Mm. Mm.
Maana yake hata akihama Bwana Petro Rafael Horombe, naibu mkuu wa TAKUKURU mwingine atakayekuja atatumia namba hii.
Mm.
Kwa msingi huo, namba hii ni mahususi kabisa kwa ajili ya kuwasikiliza wananchi.
Wananchi.
Kwa hiyo ukipiga itapokelewa, na ukiona imeita haijapokelewa, basi ujue labda kuna mwananchi mwenzio ambaye wakati huo yuko online anasikilizwa.
Yupo. Mm.
Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi wananchi, pigeni namba hizo pamoja na ile 113 ambayo ile ni bure.
Tatu. Mm.
Kwa hiyo ukipiga simu hizo tutapokea, tutakusikiliza na niwahakikishie tutafanyia kazi, na tumekuwa tukifanya hivyo wakati wote. Lakini la pili kwenye hilo niwahakikishie wananchi kwamba taarifa wanazotupatia ni siri.
Mm.
Ndiyo maana hata wakitoa taarifa kupitia namba hizo, sio lazima tujue ni nani aliyepiga simu, yuko wapi, anafanya shughuli gani.
Mm.
Wakati mwingine taarifa aliyoitoa yenyewe inajieleza. Kwa hiyo tunaipokea na tunaifanyia kazi. Na kupitia kipindi hichi ni washukuru wananchi wa mkoa wa Singida ambao wamekuwa wakitupigia simu na kutupatia taarifa kwenye ofisi zetu za wilaya zote za mkoa wa Singida. Tunawashukuru sana na tunawatia moyo waendelee kufanya hivyo. Pamoja kwa kushirikiana tutaweza kudhibiti vitendo vya rushwa, kwa sababu shughuli ya kuzuia na kupambana na rushwa haipaswi kuachwa kwa TAKUKURU peke yake.
Mm.
Ni lazima jamii ishiriki.
Mm.
Kwa sababu gani? Anayeona tukio kule kijijini pengine si afisa wa TAKUKURU, ni mwananchi.
Ndiyo. Kabisa. Mwananchi.
Akikaa kimya, asipotoa taarifa, vile vitendo vitaendelea.
Mm.
Shahidi wakati wa uchunguzi atakuwa ni mwananchi aliyeona lile tukio likitendeka, sio afisa wa TAKUKURU ambaye wakati huo pengine yuko eneo lingine, hayuko kwenye eneo la tukio.
Tukio. Mm.
Shahidi atakayetoa ushahidi mahakamani atakuwa ni mwananchi.
Mm.
Kwa hivyo bila ushiriki wa jamii, mapambano dhidi ya rushwa hayawezi kufanikiwa.
Hawezi kutokomeza.
Ndio maana tuko hapa Kuiasa jamii ishiriki kikamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa katika mkoa wa Singida. Na kimsingi sisi tunasema kwamba ndio maana tuna kauli mbiu inayosema kuzuia na kupambana na rushwa ni jukumu letu sote, wote tutimize wajibu
Sote.